Ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Mwingi wanamzuilia mwanamume wa umri wa miaka 24 kuhusiana na mauaji ya mwanamke wa umri wa miaka 40. Hii ni katika tukio la kimapenzi. Mwanamume huyo alishambuliwa na wananchi kabla ya kuokolewa na polisi, na inadaiwa kwamba alimuua mwanamke huyo alipodhamiria kutamatisha uhusiano wao wa kimapenzi.
Wakazi wa kata ya Kathiani katika eneo bunge la Mwingi Magharibi walishangazwa na tukio lisilo la kawaida baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 24 kukiri kumuua mpenzi wa miaka 40 kufuatia mzozo wa kimapenzi.
Kulingana na venye nimeoja huyo suspect ameniambia walikuwa wanaishi na huyo mama kama rafiki. Sasa kuna mwanamume mwingine alikuja kutoka Garissa. Sasa ndio wakaanza kugombana.
Ni tukio lililowaghadhabisha wakazi ambao walimvamia na kuwafanya maafisa wa polisi kupata wakati mgumu kumwokoa mikononi mwa ghadhabu ya umma.
Tulipokuja tulijaribu kuonya watu wasimuumize, lakini tukakaa vile tulikuwa tunangojea OCS akuja achukue mwili. Crowd wametushinda nguvu na wakachukua huyo kijana wakamuumiza sana.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa Chethani Mwikali Musili alisema mshukiwa alikiri kutekeleza kitendo hicho cha unyama.
Alielezea vizuri ni yeye aliua mama na alitumia mti kuni akamgonga kichwa na ni kama walikuwa wanapigana. Alafu alipompiga akaona amezizia, ndio alimchukua akampeleka akamfuruta nyuma ya boma.
Alivyoconfess kwamba yeye ndiye alimuua kutumia kuni na akamvuta akampeleka pale, watu walikasirika sana, ndipo sasa wakampiga mawe, vijiti na ni kama wamemuua kwa mahututi sasa hivi. So mimi niko na uchungu sana juu huyu sister wangu nilikuwa nampenda sana, jirani yangu tumekaa naye muda mrefu.
Mshukiwa huyo alipelekwa katika hospitali ya Mwingi Level 4 kwa matibabu kabla ya kuandikisha taarifa na kufikishwa mahakamani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mwingi Level 4 ukisubiri kufanyiwa uchunguzi.